Nawasalimu watazamaji wetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana apewe sifa. Nimeokoka, niko na furaha ya Bwana asubuhi ya leo. Sisi ni wana Believers Destiny Gospel Church. Tunataka kuwaletea ibada ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na kabla hatuja endelea sana, ningetaka kuwaomba tuombe kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Wacheni tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, twanja mbele zako ewe Bwana majeshi asubuhi ya leo, tukikushukuru na kukutukuza ni kwa sababu ya nafasi nyingine umetujalia Mwokozi. Sante Jehova kwa kutufanya mabaki yako siku ya leo na asubuhi ya leo. Na ili Bwana tukupe adhama zote na heshima zote asubuhi ya leo. Twakupa adhama zote we Mungu wa miungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapoanza ibada ya siku ya leo, mikononi mwako twajiachilia we Bwana. Tunakusihi ukubali kuwa pamoja nasi. Anza nasi Bwana, kuwa katikati na mwisho mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakutarajia na kungojea zaidi katika praise and worship, katika maushuhuda, katika neno lako Bwana mabwana. Oh, mfalme wa falme, shuka na ukatenda jambo jipya siku ya leo. Maana popote Yesu alitembea, alitenda mema. Tenda mema siku ya leo Mwokozi, na ili ukajitukuze katika jina la Yesu. Twakupa dhama zote, hata neno linapoendelea, teka mawazo yetu Bwana mabwana, yakawateke nyara, na ili tukayasikia na kuyatenda mapenzi yako, na ili Bwana ukajitukuze nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo, na Bwana hatubariki pamoja. Karibuni, karibuni praise and worship.
Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi.
Nĩarĩ muoyo. Nĩnjũĩ mũhonokia wakwa. We arĩ muoyo. Nĩarĩ muoyo. Nĩnjũĩ mũhonokia wakwa. Nĩarĩ muoyo. Nĩarĩ muoyo. Nĩnjũĩ. Nĩarĩ muoyo. Nĩarĩ. Nĩarĩ. Nĩarĩ muoyo. Muoyo. Oh, twakuabudu.
Tunakuabudu mwenye enzi zote.
Tunakuabudu. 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 Mwenye enzi. Tunakuabudu. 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 Mwenye enzi. Tunakuabudu. Twakuabudu. Twakuinamia. Wewe ni mwema. Twakuabudu. Sitakuabudu. Twakuinamia. Hakuna kama wewe. Twakuabudu. Hakuna kama wewe. Umejawa na nguvu, uwezo na mamlaka. Twakuabudu. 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 Wewe. Twakuabudu. Tunakuabudu. Twakuabudu wewe.
Sema wewe ni Bwana Jehova, jina lako ni Jehova Jireh.
Tunakuabudu mwenye enzi. Tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu. Tunakuabudu mwenye enzi. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Uweza na mamlaka, na nguvu zote, mwenye uhai, twakuabudu. Ni mwenye nguvu, mwenye uweza, ni Mungu wa miungu, twakuabudu. Hands to the Lord. Serve a God who is powerful.
Hallelujah.
I serve a God who is mighty.
Yo, yo, yo.
This God is a good God.
Hallelujah.
We can call him a miracle.
A miracle, Papa.
I serve a God who is
Hallelujah, eh.
I serve a God who is mighty.
Yo, yo, yo.
This God is a good God.
Hallelujah, eh.
We can call him a miracle.
A miracle papa.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
Yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
This God is a good God.
Hallelujah, eh.
We can call him a miracle.
A miracle papa.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
This God is a good God.
Hallelujah, eh.
We can call him a miracle.
A miracle papa.
I serve a God who is powerful.
Hallelujah, eh.
I serve a God who is mighty.
Yo, yo, yo.
This God is a good God.
Hallelujah, eh.
Can call him a miracle.
A miracle papa.
I serve a God who is able.
Hallelujah, eh.
I serve a God who is mighty.
Yo, yo, yo.
This God is a good God.
Hallelujah, eh.
Can call him a miracle.
A miracle papa.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
This God is a good God.
Hallelujah, eh.
Call him a miracle.
A miracle papa.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
This God is a good God.
Hallelujah, eh.
Call him a miracle.
A miracle papa.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yo, yo, yo.
Yeah, yeah, yeah.
Pendwa na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni asubuhi ingine njema ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kuwa katika ibada katika mitambo hii, na ninaamini ya kwamba Bwana atatuhudumia kwa njia ya kipekee. Ningependa tuingie katika neno la Bwana kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 19 na tuanze mstari wake wa 21 hadi 27. Tusome. Nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa. Mbona nyinyi mnaniudhi kama Mungu, wala hamkutosheka na nyama yangu? Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Kama mkisema, jinsi tutakavyomuudhi, kwa kuwa shina la jambo hili limeonekana kwake. Ogopeni upanga, kwa maana adhabu za upanga zina ghadhabu, mpate kujua ya kwamba hukumu iko. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningependa kuzungumzia kuhusu ya kwamba mtetezi wetu ako hai. My Redeemer or our Redeemer lives. Katika kifungu ambacho tumesoma ni hadithi ya mtu wa Mungu ambaye tunamfahamu, ambaye anaitwa Ayubu. Na hadithi yake ni refu, lakini inatufundisha jambo moja kuhusu taabu na hata dhiki ambazo sisi kama wanadamu huwa tunazipitia. Lakini tunapopitia katika dhiki na taabu, ni vyema kumuomba Mungu, mtazamaji wangu, tuweze kuelewa kuhusu haki ya Mungu aliye mkuu sana. Kwa sababu ijapokuwa tunapitia katika dhiki, dhiki zingine ambazo zinakuja kwa sababu ya dhambi zetu ama uasi wetu kwa Mungu. Dhambi zingine zinakuja ni kwa sababu Mungu ameruhusu through his permissive will, amekubalia tu kwa mapenzi yake mwenyewe dhiki ama shida ije. Na utakumbuka neno la Bwana katika mwanzo wa sura wa kitabu cha Ayubu, neno la Bwana likisema ya kwamba shetani mwenyewe ndiye aliyeomba ruhusa na akaenda akamjaribu Ayubu. Ijapokuwa Mungu amemshuhudia ya kwamba yeye ni mwenye haki, shetani ametia shaka na akasema ya kwamba isipokuwa ni vile umembariki na mali, isipokuwa ni vile umemzingira, hawezi akawa mwaminifu. Lakini Mungu akaruhusu. Na ndiyo sababu ninasema ya kwamba mara nyingi dhiki ya mwanadamu inaweza kuja kwa sababu ya mapenzi ya Mungu kuyaruhusu, lakini sio kwamba Mungu ako mbali. Jina la Bwana lipewe sifa. Ijapokuwa katika dhiki zile saa zingine tunaweza kukaa kana kwamba hatuna tumaini. We may look at our situations na tukue so hopeless. Na sana sana tunaposikiza sauti na hata tunaposikiliza ama kuangalia vile hali ziko, tusipokuwa waangalifu tunaweza acha hata imani na tumaini letu kwa Mungu. Neno la Bwana linatuonyesha mtumishi wa Mungu Ayubu anaanza kwa kusema hivi, nihurumieni, nihurumieni. Ni kilio kilicho ndani ya mtumishi huyu. Amekuwa na watu wa karibu. Tukisoma katika sura ya pili tunaona mke wake mwenyewe katika sura ya pili na mstari wa 9 ameona mtumishi wa Mungu na mume wake ameanza kupitia katika dhiki, ameanza kupitia katika mambo magumu, na kuliko kumtia moyo kama mtu wa karibu, anamwambia inaonekana bado wewe sio mwaminifu kwa Mungu, na anamwambia ya kwamba laani tu huyu Mungu ufe mara moja. Anytime tutakapoondoa tumaini letu kwa Bwana, Anytime tutakapoanza sasa kujiongoza na tuache kuongozwa na Mungu, ni mwanzo wetu wa kuisha. Mke wa Ayubu alijua hivyo, akajua kwamba nikiambia mume wangu na nimshawishi alaani Mungu, ataisha tu mara moja. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ya Ayubu. So mara nyingi tunapozingirwa na shida, mtazamaji wangu, kama zile ambazo zimekumba taifa letu, zimekumba dunia mzima, kuna hatari kubwa. Na tunapoangalia shida na hata tunaposikiliza hali na hata watu wa karibu na sisi, tusipomtambua Mungu na tujue ya kwamba yeye ni mtetezi wetu na anaishi, tunaweza kata tamaa. Angalia marafiki wa Ayubu, the three friends. Ako na marafiki watatu, na mara kwa mara wanamkujia, kuliko kumfariji inakaa ni kana kwamba wanaongezea chumvi katika kidonda. Hawamsaidii. Wao ni kumwelezea jinsi alivyomuasi, ni kumwonyesha jinsi ambavyo hajakuwa mwenye haki. Lakini inafika mahali anawanenea katika Job 13 and verse number 4. Inafika mahali anawaambia kwamba nyinyi ni kama matabibu ambao hawana tiba. You are worthless physicians. You are doctors without healing. In other words, maneno ambayo wanampatia kama marafiki zake, they are not doing him any good. Na anaona ya kwamba hata heri wangenyamaza, mpaka anawalilia na anawaambia nyamazeni, maana hata kunyamaza kwenu kungeonekana kuwa ni hekima. I want you to show this my viewer ya kwamba mara nyingi tunaweza jisurround na watu, na kuliko watupatie tumaini na wajenge tumaini letu kwa mtetezi wetu, ni kuidrain, ni kuiondoa, wanaiondoa kwetu. Hata sisi wenyewe inafika mahali katika Job 19 and verse number 11 anasema hivi, tena ameziwasha ghadhabu zake juu yangu, akanihesabu kuwa mmoja katika watesi wake. So Job mwenyewe pengine kwa kusikiliza watu wa karibu na yeye ameanza kusema ya kwamba hata Mungu anamhesabu kama mmoja wa maadui zake, watesi wake. He has counted me as one of his enemies. So ni kana kwamba hata naye ameanza kukata tamaa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Ayubu. Hata kama kuna watu ambao wanamshawishi na wanajaribu kumuonyesha kana kwamba Mungu ni mbali na yeye, ni kana kwamba yeye hata haki yake sio ya faida kwa Mungu, alisimama na akasema, ninajua jambo moja katikati ya mambo hayo, ya kwamba mtetezi wangu anaishi, my Redeemer lives. Na mwisho wa kila jambo, mwisho wa dhiki, mwisho wa mateso, atasimama katika jina la Yesu. Na hivyo mtazamaji wangu, ni vyema kuelewa ya kwamba haijalishi mambo ambayo tunayapitia kama jamii, kama taifa, kama watu binafsi, hebu tukajua ya kwamba Mungu wetu ni mwenye haki. Anapoyaruhusu, Paulo akinenea Wakorintho anasema ya kwamba jaribu halikuja ambalo sio la kawaida na kila mtu, lakini katika kila jaribio Mungu atafanya mlango wa kutokea katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya Ayubu, maana anasema ya kwamba as my Redeemer, ama mtetezi wangu anaishi. And God is our Redeemer, my viewer. Bwana ndiye mtetezi wetu. Wanadamu wanaweza kosa maneno ya kututetea, wanadamu hata wanaweza withdraw tunapokuwa katika hali, lakini Bwana wetu na mtetezi wetu anaishi. Na tunaona Ayubu akisema hivi, despite ya mambo hayo yote, tunaona mambo mawili kwake. We see his trust and hope in the midst of suffering. Laiti Mungu angetusaidia katikati ya dhiki, katikati ya mambo magumu, kuweka tumaini letu na hata imani yetu kwa Mungu. Na tunaona hiyo katika mstari wa 25. Anasema ya kwamba I know that my Redeemer lives. Ninaweza kosa kujua mambo mengi sana, lakini ninajua mtetezi wangu anaishi. Hebu nielezee kidogo, who is this Redeemer? Katika siku hizo za Wayahudi kulikuwa na mtu, ukisoma katika Mambo ya Walawi 25 na mstari wa 25, the kinsman redeemer, ama mtetezi, a redeemer, alikuwa ni a relative, alikuwa ni mtu wa jamii ambaye alikuwa na upendo mwingi sana, ambaye angekuja kufanya mambo kadhaa. Angekuja kulinda, angekuja to protect and also to defend, kutetea na hata kusaidia wakati wa dhiki. Na hivi ndivyo Ayubu anavyofananisha Bwana wake, Ya kwamba I know my Redeemer lives. This kinsman Redeemer, kama kungekuwa na shida ya a relative ama ya mtu aliye na uhusiano na yeye, he could come and carry out vengeance on behalf of that relative. Na kwa hivyo wapendwa ambao mnanitazama, hasa wale ambao tumejuana na Kristo, we have a Redeemer. He will fight for us. He will protect us. Katikati ya dhiki ambazo tunapitia wakati kama huu, katikati ya mambo ambayo dunia inapitia wakati kama huu, our Redeemer lives. Sijui kama umewahi kusikia mtu akisema ya kwamba tangu pengine aliyekuwa anamtetea alipokufa ndivyo shida zake zilianza katika nyumba ile. Pengine ni mtu alikuwa katika boma hiyo, pengine alikuwa ni mzazi, pengine alikuwa mtu wa karibu na wewe, lakini alipoondoka ukakosa haki. Lakini shukuru Mungu, maana mtetezi wetu anaishi. Hata katikati ya dhiki yeye anaishi. Na ni vyema mpendwa kuweka tumaini letu na hata imani yetu kwa Bwana. Ni vyema wapendwa, hata kama watu watajaribu kutushusha moyo, kuwaelekeza kwa Kristo, kuambia ndiyo, ninaweza kosa maana, ninaweza kosa njia ya kutoka, lakini jambo moja ninajua, mtetezi wangu anaishi. Na hivi ndivyo Ayubu anavyofanya. He is pointing these people to his Redeemer. Can we point people to Christ? Tuambie kwamba ijapokuwa hakuna tumaini katika dunia, ijapokuwa hakuna tumaini katika siku zetu, Bwana wetu angali anaishi. Bwana wetu angali ako na neno la mwisho katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ni vyema mpendwa, hata tunapoendelea, tunapokabiliana na dhiki na mambo magumu, ni vizuri kutambua ukuu huyu wa Mungu, the sovereign God. We must trust him as the only hope. Tujue kwamba ijapokuwa tumaini lingine linaweza ondoka, yeye anaishi. Mwandishi wa Zaburi ya 91 na mstari wa 4 anaongea kuhusu ukuu wa Mungu, na pale chini anasema ya kwamba atatufunika na mabawa yake. Chini ya bawa zake, ndivyo neno linasema, utapata kimbilio. Hata wakati umekimbizwa na umefinywa kila upande, kwa sababu anaishi, atakufunika na mabawa zake. Utapata kimbilio. May the Lord help us to find refuge ndani ya Kristo, ndani ya Bwana, ndani ya Mungu aliyeanza kazi njema ndani yetu, ndani ya Mungu aliye na mawazo mema juu ya taifa letu la Kenya na ulimwengu kwa jumla, katika jina la Yesu Kristo. Na tutakapoweka tumaini hilo na tutambue ukweli huu ya kwamba mtetezi wetu anaishi, Bwana ataondoa machozi yetu. Ninaomba Mungu apanguze machozi ya mtazamaji wangu asubuhi hii ya leo. Ijapokuwa kila mahali kumekosa tumaini na unalia, may the Lord wipe away our tears in the name of Jesus. Our sufferings will be no more. The Bible says weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. When we focus on our Redeemer who liveth forevermore, Lord God Almighty will roll away our sufferings and we shall have a morning of joy in the name of Jesus. Uchungu tulio nao kwa sababu ya mambo ambayo tumepitia, it will be no more, my viewer, in the name of Jesus Christ. Na ni vyema wapendwa, ninapomalizia tuseme ya kwamba mtetezi wetu ako hai. Sijui nani alikutetea ukaona kana kwamba tumaini lako limeondoka. Sijui ni nani aliyeondoka katika maisha yako ukaona kana kwamba umeisha na hauna lingine. But because he lives, you can face tomorrow with confidence. Because our Redeemer lives, he will fight for us in the mighty name of Jesus Christ. Hebu tukajua ya kwamba yeye anaishi na tukajua ya kwamba yeye ni mwema. He is good, he is just, he is gracious, he is sovereign, and his mercies endures forever. Yeye ni mwema, yeye ni mwenye haki, yeye ni wa rehema na neema, na yeye ni mkuu hata kuliko dhiki na mambo ambayo tunapitia. Na kwa sababu ya rehema zake tutaona kesho na tutaona ushindi na mapenzi yake ikitimia katika maisha yetu. Pengine uko hapo na haujaokoka, ningependa nikuunganishe na Kristo na ili aweze kuwa mtetezi wako. He be your kinsman redeemer, akutetee, akupiganie kila unapohitaji kupiganiwa. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja kwako, nipokee, niokoe, nitakase na unifanye mwanao. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Baba, nakushukuru kwa sababu ya dakika ambazo nimenena neno lako. Ninaomba katikati ya dhiki na dhoruba ambazo mtazamaji wangu huenda anapitia wakati kama huu, katikati ya kukosa tumaini kwa wale ambao wanamkaribia na wanaomzunguka, Akatazame juu na akajua kwamba unaishi. Ulishinda kifo na mauti, na chini ya mabawa yako, vile umetuambia katika Psalms 91 and verse number 4, tutapata kimbilio. Ninaomba kimbilio kwa taifa letu, kwa dunia mzima, kwa jamii inayonitazama, kwa mtu anayenitazama na ako karibu kukata tamaa. Wewe uliyemtetea Ayubu na ukamtendea mambo mema wakati wa mwisho, unaweza kutenda hata leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. May the Lord bless you, my viewer, and may we know that our Redeemer lives forevermore. Amen.